Just sit.
Bwana asifiwe. Tunaombea wafanyakazi wa nchi yetu na dunia nzima sababu ya matatizo. Mungu Baba, tumekuja mbele yako kwa maombi sababu ya wafanyakazi wakubwa na wanyonge, sababu ya shinda ambayo imewakuta sababu ya mgonjwa. Kwanza tutakumbuka rais wetu Mheshimiwa Muigai Kenyatta, Deputy President Mheshimiwa Ruto, former Prime Minister, former Vice President ambaye ako pamoja na sisi, former Deputy Prime Minister, viongozi wote wa makanisa na wafanyakazi wote. Mungu Baba, Mungu Muumba mbingu na nchi, tumekuja mbele yako kama vile ulivyomwambia Musa katika maandiko yako matakatifu ya kwamba wewe ni Mungu wa wale walio hai. Tuomba utusamehe, tuomba utubariki, tuomba utulinde, tuomba utuondoe shetani ambaye ameingia kwa watu wako kuwa na ugomvi. Tuomba mabimbi ambao wanapika wanakaa manyumbani, wanashunga mabwana zao na watoto ambao wako na kazi kubwa. Twaomba uwakumbuke wafanyabiashara wadogo ambao wanafanya kazi dogo dogo, ambao wameathiriwa na shida. We Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, we ulioumba na ukaona ya kwamba unambariki ambaye hastahili kubarikiwa na macho ambaye anaona wale wanabarikiwa. Umeleta ugonjwa ambao huchagui mkubwa ama mdogo. Umeonyesha na kwamba kama vile ulisema tujiwekee utajiri wa mbinguni mbinguni. Baba, tusamehe, utubariki. Naomba ukumbuke wote ambao wana shida, na tunaomba na tuamini umesikia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba, tumeamini umesikia na utatimiza. Bwana asifiwe. Nitumwa na wakulima wenzangu wakaniambia nikiona watu wana Kenya nione president niimbe chorus moja. Naomba kuimba. Niimbe ama nisimbe? Igũrũ riothe andũ aguo mangĩmenana na andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga. Hĩo mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru, rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, ũru ũgathũkia. Mungu abariki.